Maisha ya Zuena na Yasinta hakuna hata mmoja wetu ambaye anatamani aweze kuyaishi, hususan kama wewe ni mdada, mwanamama ambaye umepata nafasi ya kuweza kuifuatilia simulizi hii kuanzia tulipoanza sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya 11. Bila shaka una mengi ambayo umejifunza. Mimi natamani uwe balozi mzuri wa kuweza kuifikisha simulizi hii sehemu yoyote ile ambayo unaona inafaa, ili uweze kumwokoa msichana mmoja tu ambaye anaweza akawa anapitia maisha kama Zuena, au anaweza akashawishika kuingia katika mazingira namna hiyo, mwisho wa siku akaiharibu kesho yake. Ni sio mwongeaji sana, twende pamoja katika sehemu hii ya 11. Nikukumbushe tu Simulizi Club inapatikana kwa namba ya simu ya 0743217523. Lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Ungana nami msimulizi wako, jina langu ni AgnesHosea, tuweze kupata darasa huru ambalo kwa namna moja ama nyingine litakuwa na mchango mkubwa sana kwenye kutoa elimu juu ya kipi ambacho kinatakiwa kufanyika kwa kuyaangaza yale ambayo yanatokea, lakini pia kuikumbusha jamii nzima ni kitu gani inapaswa kukifanya ili kupunguza idadi ya wahanga kwa mabinti. Mwandishi wa simulizi hii ni FebianiBabuya. Unaweza kumpata kwa nambari yake ya simu ya 0621567672. Ni nini kimefichika katika simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu? Karibu twende pamoja. Lakini nikawa naona kama ule ni ujinga na mtaani ndiko kulikuwa bora zaidi. Hiyo ndiyo sababu iliyonifanya nikasema kwamba kuingia kwenye hii biashara ni rahisi sana, ila kutoka kwake ni gharama kubwa inayohitaji uwezo wa kiroho na nafsi. Hivi hivi ni vigumu sana. Ndiyo maana niliamua kumkimbia Alex na kurudi tena kuteseka kwenye ile mitaa, nikiamini kwamba uhuru kwangu ndio ulikuwa kila kitu. Nikaichezea ile nafasi ambayo Mungu alinipendelea kwa mara nyingine tena. Alex alinitafuta na kunibembeleza sana akihitaji nikatulie kwake, lakini niligoma. Alex alisimama kwa niaba ya wale wanaume wawajibikaji haswa ambao wanaijali sana thamani ya mwanamke na kuamini kwamba haijalishi mwanamke anapitia kwenye magumu yapi, lakini bado anastahili kupendwa, anastahili kuheshimiwa na kuthaminiwa kama walivyo wanawake wengine. Lakini mimi ndiye nilikuwa sikio la kufa, na sikuona kama kulikuwa na dawa ambayo ingeweza kuniponyesha na kunifanya nikarudi kuwa kama mwanadamu wa kawaida tena kama walivyo wanadamu wengine. Ile linifanya niamini kwamba ile ndiyo ilikuwa hatima yangu mpaka siku ambayo ningetoweka juu ya ulimwengu huu ambao huwa tunaulaumu bure tu, ila kiuhalisia sisi wanadamu ndio ambao huwa tunaufanya huu ulimwengu uonekane kama vile haufai. Wakati naondoka kwa Alex, sikuwahi kujua kwamba nina mimba mpaka siku ambayo nilianza kuona dalili. Nadhani na yeye aliligundua hilo. Alikuja kunisisitiza kwamba hata kama sitaki kuolewa naye, ila kama nina mimba yake basi nisiitoe, kwani haijalishi kazi yangu nayoifanya, lakini bado kitanda hakizai haramu. Ila nikamgomea kwamba sikuwa na mimba yake, na hata kama ningekuwa na mimba bado asingekuwa na uhakika kwamba ni ya kwake, kwani nilikuwa nafanya mapenzi na wanaume wengi sana na hata sikumbuki penzi lake yeye lilikuwaje. Ile ndiyo ilikuwa siku ya mwisho mimi kumuona Alex baada ya kumtamkia maneno yale, ambapo baada ya mwezi tu nilisikia kwamba ameoa. Huenda ile nafasi ingekuwa ni ya kwangu, ila nahisi nilistahili kuishi hivi na mizigo yangu kwenye nafsi yangu, na yeye aendelee kufurahia maisha kama alivyokuwa amepambana kuyatengeneza. Ile mimba niliamua kuitoa, hivyo nikawa nimetoa mimba tatu ukijumlisha na ile niliyotoa kule kijijini kwetu Mafinga, na ule ukawa mfululizo wa kutoa mimba nyingi sana ambazo hazikuwa na idadi, na ikapelekea mimi kutolewa kizazi nikiwa bado sijapata mtoto. Nikatolewa kizazi nikiwa bado mdogo sana. Haikuishia kwangu tu, lakini hata kwa Yasinta pia aliishia kutoa mimba nyingi sana kutokana na ugumu wa maisha na wateja kuwa adimu, na hiyo ikapelekea kufanya mapenzi popote pale ambapo tungekutana na watu. Hivyo muda mwingine hata kondom zilikuwa hazitumiki kabisa, kitu kilichofanya mimba za mara kwa mara kutozuilika. Nilitolewa kizazi nikiwa sina hata mtoto mmoja. Sikuona kama nilikuwa na haja ya kuendelea kuishi tena kwenye hali kama ile ambayo haikuwa na matumaini yoyote ya maisha.
Ni muda ambao niliona kila litakalotokea kwangu ni sawa tu na ni sahihi tu kwangu, baada ya kuona sina cha kupoteza kwenye maisha yangu. Hivyo nikawa mlevi wa kupindukia kiasi kwamba kuna muda nikawa nalewa mpaka sijielewi, hali ambayo ilinifanya nianze kubakwa kila wakati, huku wengine wakinibaka mpaka nyuma ya maumbile na kukutwa nimetupwa mitaroni au mara nyingine kukutwa vichochoroni. Yasinta naye maisha kwake yakuwa mazuri, hivyo hata ile kufuatiliana sana kulipungua, kwani tulikuwa tunakutana maeneo ya starehe na baada ya pale kila mtu angejua ni wapi ambako angeishia kutafuta wateja wake. Nilipokea taarifa zingine ambazo zilimaliza kabisa hata lile tumaini dogo ambalo lilibakia kwenye nafsi yangu. Kilikuwa ni kifo cha rafiki yangu kipenzi Yasinta, ambaye alikuwa ameuawa kwa kuchomwa kisu kifuani kwake sehemu ya moyo. Aliyekuwa amemchoma kisu ni mwanamume mmoja ambaye mara nyingi alikuwa akimhudumia yeye. Mwanaume yule alikuwa anamtaka Yasinta tu kila ambapo angejisikia kufanya mapenzi na wanawake ambao alikuwa anajiuza, hali ambayo ilikuja kufanya ampende Yasinta. Hivyo akawa anahitaji kila anapofika usiku basi Yasinta awe anaenda kulala kwake, hali ambayo Yasinta aliweza kupingana nayo kabisa, akidai kwamba usiku anaotumia kutafuta pesa. Kukataa kwake kulizua ugomvi mzito sana, hasa baada ya mwanaume yule kumfuma Yasinta akiwa anafanya mapenzi na mteja wake mwingine uchochoroni. Ugomvi ule ndio ambao ulipelekea mwanaume yule kumchoma Yasinta na kisu kifuani, ikisemekana kwamba ni wivu wa mapenzi, kisha akatokomea kusikojulikana. Ile ilikuwa ni taarifa mbaya sana kwa upande wangu mimi, kwani ilikuwa ni zaidi ya mkuki ambao ulinichoma vibaya sana kwenye moyo wangu. Yule ndiye pekee ambaye mimi nilibakiwa naye na nikawa na jeuri ya kumuita ndugu yangu. Kwa hiyo kuondoka kwake ilimaanisha kwamba kwenye haya maisha rasmi nilikuwa nimebakia mimi mwenyewe bila msaada wowote ule. Kitu ambacho kinaendelea kuniuma ni kwamba sikupata hata nafasi ya kuona mwili wa rafiki yangu kwa mara ya mwisho. Sikuisikia kauli yake ya mwisho Yasinta ambayo nilijua lazima angenisisitiza kwamba niishi kwa furaha kadri niwezavyo, kwani kuna muda maisha yanipi kila ninachokitaka, bali yananipa kile ambacho nastahili kukipata, na bila shaka nastahili haya ambayo nayapitia. Sikuweza kumuona rafiki yangu kipenzi kwa sababu baada ya lile tukio polisi walipitisha msako mkali sana, na mtu yoyote ambaye angekutwa basi alikuwa anasombwa na kuishia kwenye nondo za jela mpaka pale ambapo ushahidi ungekamilika na mhusika angepatikana. Nilikuwa naogopa sana masuala hayo ya jela, ndiyo sababu niliamua kujificha na kushindwa kabisa kumwona mwanamke ambaye alibakia kuwa kama shujaa kwangu, huku wote tukiwa na historia mbaya sana za maisha yetu ambayo tuliyaishi vibaya sana, pasipo kuacha hata watoto ambao wangekuja kuendeleza majina yetu na kuwa kama ukumbusho wa uwepo wetu. Ile hali ndiyo ambayo ilinichanganya kabisa na kunikatisha tamaa. Nikawa mtu wa kujisogeza kwenye kumbi za starehe huku nikiwa kama mkiwa, kwani Zuena mimi nilikorongoka. Zuena mimi nilipauka sana baada ya wanaume kunikimbilia wakawa wananikwepa. Labda wale wanaume ambao hawakuwa na pesa za kuwapata wanawake wazuri ndio ambao walikuwa wananifata, wananirubuni kwa kuninunulia pombe kisha wananitumia. Na sikuwa naelewa walikuwa wanaweka nini ndani ya hizo pombe, maana baada ya kuzitumia tu asubuhi yake ningeshtuka nikiwa mtaani nimetupwa, tena nikiwa uchi kabisa, huku nikiwa nimebakwa maeneo yote ya mwili wangu. Na kwa huruma za baadhi ya wanawake ambao walikuwa wamelelewa vizuri, basi walikuwa wakinisitiri kwa kanga zao na vitenge. Maisha yangu yakawa kama ndege aina ya chiriku. Wakati mambo yote hayo yanatokea, ni muda mrefu sana ulikuwa umepita tangu mimi na rafiki yangu tuweze kuingia ndani ya jiji la Dar. Nilikuwa mama mtu mzima kabisa ambaye nilipaswa kuwa na familia yangu, lakini hakuna jambo la maana lolote ambao nilikuwa nimeshalikamilisha mpaka wakati ule, zaidi ya majuto na upweke ambao niliutengeneza kwa uzembe na ujinga wangu mwenyewe. Yale maisha yaliendelea kuwa sehemu yangu, nikiwa natumikishwa kingono na wanaume ambao walikuwa wananinunulia pombe tu. Kama siku moja ambao nakumbuka nilifanya mapenzi na wanaume 12 kwa usiku mmoja, huku hali yangu ikiwa sio nzuri. Hali yangu haikuwa nzuri kwa sababu nilikuwa naumwa sana, ila sikuwa na namna zaidi ya kukaa sehemu kusubiri mkate ambao usingeweza kuja bila mimi kuweza kujituma. Hivyo nikajikuta sina namna zaidi ya kuweza kupambana namna ile.
ili kuweza kujikwamua na ile hali kwa kutembelea maeneo ya kumbi za starehe ambako niliamini siwezi kukosa hata mtu wa kunifadhili chakula. Hata makazi yangu yakuwa yakieleweka. Sana sana mwanaume ambaye angenichukua usiku, basi ningelala kwake, kwani sikuwa na sehemu maalum ambayo mimi nilikuwa na jeuri ya kupaita nyumbani. Na huko Mufindi ndiko ambako nilikuwa nimeshakata nako mkataba, kwani tangu niondoke nikiwa binti sikuwahi kurudi tena, na nilikuwa na uhakika kwamba hata wao walikuwa wanajua kwamba mimi na Yasinta tulishakufa, kwa sababu familia ya Yasinta hata sikuwahi kuisikia ikihangaika kumtafuta binti yao. Huenda ni kwa sababu kuondoka kwake ilikuwa ahueni kwa familia, wasijue mwana wao alikufa akakosa hata ndugu, na mimi rafiki yake nikiwa nasubiri mauti yangu yanifike kwa ujinga wa nafsi yangu mwenyewe. Na hiyo ndiyo tamati ya simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu. Tafadhali endelea kuwa karibu na Simulizi Club. Mimi ni Agnes Hosea. Tukutane sehemu ijayo.